Zaidi ya bilioni 9 kwa ajili ya ujenzi wa barabara katika mji wetu wa Tarime. Zimeongezeka kilomita za lami, lakini pia barabara zetu za mitaa ikiwemo hii tunayoona hapa ilikuwa haipitiki, lakini leo mvua inyeshe, jua liwake, mnapita bila tatizo. Sipo barabara ambazo ni kero. Wakati nikiwa hapo nimepata vimemo vinavyoeleza baadhi ya kero za barabara ambazo ziko katika mitaa yetu. Naomba niwahakikishie ndugu zangu, haiwezekani vitu vyote vikatatuliwa kwa wakati mmoja, lakini kwa jitihada ambazo rais wetu amezifanya, nina uhakika barabara zote zilizopo katika mitaa yetu zinaenda kurekebishwa na sisi tutapita katika maeneo mazuri. Tayari TARURA wanazo fedha ambazo zinaenda kutengeneza barabara katika kipindi hiki. Ni changamoto tu ya mvua inayofanya wasianze kazi ya ukarabati wa barabara, lakini niwahakikishie rais wetu kwa upendo alionao kwetu, rais wetu kwa kupenda watu wa Nkende, rais wetu kwa kupenda watu wa Tarime, ameidhinisha fedha nyingi kwa barabara. Lakini kubwa zaidi ndugu zangu, kama mnavyojua, maji ni kero, tena ni kero kweli kweli katika mji wetu. Lakini kwa kujua hili, rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameidhinisha zaidi ya bilioni 134 kwa ajili ya kutoa maji Ziwa Victoria mpaka hapa, na mji wetu wa Tarime wote tunaenda kupata maji safi na salama, kwa sababu bomba linapopita linaenda kilomita 11 mashariki na kilomita 11 magharibi, ambapo kwa jimbo letu, jiografia ya jimbo letu hatuna zaidi ya kilomita 11. Maana yake ni kwamba eneo lote la Tarime mjini ni maji safi na salama kutoka Ziwa Victoria. Nani kama Mama Samia? Ni mengi ameyafanya, ni mengi ameyafanya. Lakini pia mbunge wenu ni mengi nimeyafanya kwa kushirikiana na ninyi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa mimi nikasema hivi, na nasikia watu wameanza anza kupita pita, wacha waanze waanze waanze, lakini naamini wana Tarime tuko imara na mkokoti wetu. Kweli si kweli? Wangapi wanasema Kembaki tosha? Wangapi wanasema Kembaki tosha?
Imeisha hiyo baba,
Mimi nasemaga kwamba mkokoti ni mtoto wa mwisho, na mtoto wa mwisho ndiye anakaa na wazazi. Kijana wa kwanza anahama, kijana wa pili anahama, kijana wa tatu anahama, mkokoti anabaki anahudumia wazazi. Kweli si kweli?
imeisha hiyo baba.
Kweli si kweli? Naomba niwaulize, mkokoti anawahudumia au amewatelekeza? Anawahudumia au amewatelekeza? Tulikuwa na mbunge miaka 5 iliyopita, alikuwa anafanya mikutano, alikuwa hafanyi? Alikuwa anapita tu, si ni kweli? Na nasikia anapita pita, anapita pita huku. Naomba niwahakikishie ndugu zangu, tumpuuze. Na huyu tulishamfuta katika anga la Tarime. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Naomba sana ndugu zangu, ili tuendelee kupata maendeleo kama tulivyopata ambulance siku ya leo, naomba tumuunge mkono diwani wetu, diwani wetu Komote, tumuunge mkono wakati wote. Wangapi wanasema Komote tosha? Ili tupate maendeleo katika jimbo letu la Tarime, naomba muniunge mkono na muniombee ili nizidi kuwahudumia na kuwatumikia. Wangapi wanasema Kembaki tosha? Ili tuendelee kupata maendeleo katika nchi yetu na katika jimbo letu, tunapenda tumuunge mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu muungwana ni vitendo na vitendo tumeviona. Wangapi wanasema Mama Samia tosha?
Kwa maendeleo.
Hivi niwaulize, hivi kweli mtu kama Tundu Lissu kwamba unampa nchi aongoze nchi, Tundu Lissu, Tundu Lissu apewe nchi aongoze? Mtu ambaye amekimbia nchi au mtu kama Mbowe apewe nchi aongoze kweli? Hivyo Tanzania tumekuwaje? Lakini tumeona vitendo vya mama yetu, kweli si kweli? Tumeona akishiriki, tumeona akishiriki, tumeona akimimina fedha hadi chini, kweli si kweli? Mama Samia oye! Mama Samia oye!
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.